Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi anawataka viongozi wakuu serikalini kujiuzulu mara moja. Mwangangi anasema viongozi hao wakiongozwa na Rais William Ruto wameshindwa kuhakikishia Wakenya usalama, haswa kutokana na mauaji ya mara kwa mara yanayoshuhudiwa siku za hivi karibuni. Vile vile amewakashifu viongozi ambao wamekuwa wakijipiga kifua kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki. Na niwaambie, kwa sababu jukumu ya serikali, jukumu namba moja ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wananchi wao. Kenya Kwanza imeshindwa na hayo. Tumeona viongozi wameanza kuuliwa. Sasa tunawaomba, ikiwa mmeshindwa kuongoza nchi, ikiwa mmeshindwa kuleta usalama kwa Wakenya, ikiwa mmeshindwa kuhakikisha ya kwamba vitu ambazo zimemilikiwa na Wakenya zimelindwa ipasavyo, ikiwa mmeshindwa hayo yote, tafadhalini resign, mjiuzuru, muende nyumbani. Wakenya wachague viongozi ambao watawahakikishia usalama wao.